Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tukiwa ndani ya oktava ya Noeli. Na tafakari yetu tarehe 29 ya mwezi wa 12 inatoka katika Injili ya Luka sura ya pili aya ya 22 hadi ya 35. Ni habari za Yesu kutolewa sadaka hekaluni. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mwenyezi Mungu alizungumza na alitoa sheria kwa wana wa Israeli kwamba kila mtoto ambaye ni kifungua mimba kwa mamaye lazima awekwe kwa Bwana. Na wao Maria na Yosefu, kwa sababu walikuwa ni wasomaji wa maandiko, walitembea katika jambo hilo, wakapaswa kuweza kutekeleza hilo, wakamweka kwa Bwana Yesu hekaluni. Kitendo hicho cha kumweka Yesu kwa Bwana, maana yake anakuja kutimiza lile kusudi la Mwenyezi Mungu alilokuwa amewekwa. Anakuwa sadaka kwa Bwana, anawekwa wakfu, anatengwa kutoka katika matumizi ya kawaida, na baadaye anabaki katika swala zima la kuweza kuwa na matumizi ya Mungu na Mungu peke yake. Na Maria na Yosefu wanatoa na sadaka. Kitendo cha kumtoa kwa Bwana kinasindikizwa na sadaka. Umasikini wao uliwapelekea waweze kutoa sadaka njiwa wawili, na wakapata baraka kutoka kwa mzee Simeoni ambaye anasali anasema, sasa Bwana waweze kumruhusu mtumishi wako aweze kwenda kwa amani. Tunajifunza mambo gani? Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kutolewa kwake sadaka, tunapata fundisho la kwanza. Kila mtoto, kila mtu anayekuja hapa duniani amebeba kusudi la Mwenyezi Mungu. Watoto ni zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna yeyote ambaye alishawahi kupanga nataka mtoto huyu, nataka mtoto wa kike au mtoto wa kiume au wa tabia hii. Mungu yeye ndio huwa anawaleta, na kama amekuja hapa duniani maanake amebeba kusudi la Mwenyezi Mungu. Hivyo basi lazima awekwe kwa Bwana. Kinyume cha kutomweka mtoto kwa Bwana, maanake tayari anakuwa hana ulinzi kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maria na Yosefu wanatufundisha jambo la pili kwamba mtoto akizaliwa tu mapema kabisa, mpeleke hekaluni kwa Bwana akapokelewe na wazee kama akina Simeoni, mpate baraka, na hizo baraka zitaambatana na huyu mtoto katika maisha yake. Je, mtoto wako alipozaliwa ulimweka kwa nani? Fundisho la tatu, mtoto akizaliwa huwa anapewa jina. Yesu anapewa jina alipowekwa kule hekaluni, na jina hilo basi ndio limempelekea akafanya ile kazi aliyokusudia hapa duniani, akawa mkombozi. Yesu, Yeshua, ambaye sasa ni Mungu pamoja na sisi, akawa ni mkombozi, akatukomboa wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Ibada mbalimbali ambazo zinafanyika kwa watoto za kutoa majina, ambayo baadaye haya majina yanakuja kuwatesa watoto, leo yatufundishe kwamba tusiwe na tabia tena hiyo ya kufanya vitu kinyume na Mwenyezi Mungu vile anavyotaka. Tufanye kitu cha namna gani? Mungu akitujalia watoto tuwaweke kwa Bwana. Mungu akikujalia watoto toa jina zuri ambalo litabeba kusudi lake. Na Mwenyezi Mungu akikujalia watoto usiwaache wakabakia hivi hivi, watolee sadaka kwa Bwana, watakuwa na baraka. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.